Simba hii leo kikosi chao kilichoanza, mwalimu Sven Vandenbroeck ameweza kuanza kama kawaida. Golini ameanza Beno Kakolanya akimweka benchi tena kwa mara nyingine. Hii leo hata Manula benchi hayupo, yuko Salim, lakini pia mabeki ni Shomari Kapombe, Captain msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala naye ameanza eneo la mabeki ambako amebeba kitambaa, huku John Raphael Bocco captain mkuu akianzia bench. Erasto Edward Nyoni pamoja na Pascal Serge Wawa pacha ambayo imeendelea kukua kwa siku za hivi karibuni kwa kasi kubwa sana na imeendelea kuonekana pia kukua kutokana na maelewano ambayo amekuwa nayo eneo la katikati, mabeki ambao wamekuwa wakifanya vizuri Pascal Serge Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni mkongwe ambaye wamekuwa wakishirikiana kwa kiasi kikubwa kwenye uwezo ambao wamekuwa wakionyesha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara katika mashindano mbalimbali, na hii leo kwenye kombe la shirikisho hili la Azam Sports Federation Cup, mwalimu ama Sven Vandenbroeck ameona umuhimu wa kuweza kuanzisha kama alivyoanza kwenye mchezo dhidi ya Alliance ambao alipata ushindi wa goli 4-1 akiwa kule mkoani Mwanza. Lakini Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga na Sharaf Eldin Shaiboub wameanzia eneo la katikati na mwalimu akianza na mfumo wa 4-3-3. Pale mbele ameanza Meddie Kagere, Clatous Chota Chama pamoja na Francis Kahata Nyambura ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni maelewano yao na kwa namna ya kumlisha Meddie Kagere ameonekana kwenye michezo miwili iliyochezwa kule mkoani Mwanza kwa kiasi kikubwa. Kikosi hichi kimeanza kama kilivyoanza kwenye mchezo wao dhidi ya Alliance. Nikitazama kikosi cha Alliance hapa kuweza kukioanisha ama kukiweka bayana namna ambavyo walianza katika pambano lile. Alianza Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Serge Wawa, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama, Sharaf Eldin Shaiboub, akianza Hassan Dilunga. Kikosi kiko vile vile, lakini eneo la wachezaji wa akiba ama substitution kidogo imebadilika kwa maana kwamba tulitamani ama ilizoeleka kuweza kumwona Aishi Salum Manula akiwa eneo la bench kuweza kusubiri, lakini hii leo hayupo, yuko Salim, lakini pia yuko Gadiel Michael, yuko Santos, yuko Fraga, yuko Rashid Juma, liko John Raphael Bocco pamoja na Ibrahim Ajib Migomba ambaye naye ameanzia bench. Ukiangalia wachezaji wa akiba hakuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanaweza kufanyika, labda ya John Raphael Bocco na Ajib. Haya ndio mabadiliko ambayo yanaweza kufanyika pamoja na Rashidi Juma. Haya ndio mabadiliko ambayo ni rahisi kufanyika, labda akatoka atoke kina Francis Kahata. Hapa ndo inawezekana labda jambo hili likafanyika hivi, lakini kwa urahisi eneo la beki sioni kama kuna mabadiliko ambayo yanaweza kufanyika, lakini pia eneo la kiungo labda itokee kwa dharura aumie, lakini bado sioni hilo.